Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Canon Thomas Haule Mwayela, ni mratibu au mkurugenzi wa idara ya uinjilisti Kanisa Anglikana Dayosisi ya Dar es Salaam. Basi kwa neema Mungu ametuweka hapa baskofu ili tuweze kusimamia upandaji wa makanisa na kusimamia idara yote ya uinjilisti. Ninakuja mbele yako kuletea ujumbe huu wa baraka sana kwamba mwaka huu tunapojiandaa katika kuingia kwenye wiki ya uinjilisti mwaka 2023, tunategemea kwenda kuimarisha yale makanisa ambayo tulikwisha kuyafungua kama ambavyo agizo la Synod la mwaka jana lilisema kwamba mwaka huu tuende kuimarisha makanisa katika maeneo ya umisioni. Kwa lengo la mwaka huu ni kwenda kununua viwanja katika maeneo ambayo bado hatuna viwanja, lakini pia kwenda kujenga makanisa mazuri na ya kisasa kwenye yale maeneo ambayo tushafungua makanisa, lakini makanisa yakawa duni. Na hapa nimesimama ni eneo la Mbwewe. Diocese ilinunua eneo la ekari 1.5 ili kujenga kanisa mahali hapa, na tukafanikiwa kujenga kanisa hili la muda kama ambavyo mnaliona, kanisa duni na kanisa ambalo sio rafiki kwa mazingira hapa na kuzingatia hapa ni mjini. Lakini kwa shukuriwe Mungu kwamba kuna Wakristo wenzetu wawili, wadada wawili wamejitoa sadaka yao kubwa kabisa ya kufaa kwa ajili ya kujenga kanisa hilo ambalo mnaliona mbele yenu, kanisa zuri na kanisa la kisasa, na tumeweka mkandarasi mzuri anasimamia kwa thamani nzuri ya fedha. Tuko Bihale hapa ni kanisa la Anglikana. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa hili. Kama ambavyo mnaona mahali hapa panaonekana kama ni porini, lakini haya yote ni maeneo, ni viwanja vya watu ambavyo vimenunuliwa na vimepimwa. Na tunashukuru Mungu kwamba diocese kupitia wiki ya uinjilisti imenunua hapa ekari 3 kwa ajili ya kanisa. Na hili ni kanisa la muda ambalo tulianza kulijenga kama ambavyo mnaliona. Hili ndio geti na hili ni kanisa, na kuna Wakristo ambao wanaabudu humu ndani. Na sio hapa tu, tuna eneo jingine huko mbele Ngubura, tuna ekari 5 na tumeshafungua kanisa la muda na kuna Wakristo 15. Nako tunategemea mwaka huu kuanza ujenzi wa kanisa, at least wapate mahali pa kuabudia. Tunashukuru sana kwa wote ambao mnajitolea, na tunaomba jumuiya mbalimbali mnaweza kujitolea kama ambavyo jumuiya nyingine zimeendelea kujitolea kununua maeneo na kusaidia kujenga makanisa katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nije mbele yako kuleta ujumbe huu kwamba mwaka huu pia tunapojiandaa kwenda kwenye wiki ya uinjilisti, tunakuja kwako kuomba mchango wa fedha, vifaa vya ujenzi kama vile bati, simenti, nondo, kokoto na kadhalika, ili tuweze kwenda vijijini na kwenda kujenga makanisa mazuri na ya kisasa, ili ndugu zetu walioko katika maeneo basi nao wapate nafasi ya kumwabudu Mungu katika mazingira rafiki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Askofu Jackson Sostenes Jackson, ni askofu wa kanisa la Anglican Dayosisi ya Dar es Salaam. Nikukaribishe wakati huu katika maandalizi na taarifa fupi inayohusu juu ya huduma ya uinjilisti katika dayosisi yetu ya Dar es Salaam. Nitangulie kwanza kutoa shukurani za kipekee sana katika kurugenzi yetu ya uinjilisti chini ya Canon Thomas Mwayela pamoja na kaimu pamoja na naibu wake Father Conte Mwasongwe kwa namna ambavyo wamekuwa wakisimamia huduma hii ya kiumisioni katika dayosisi yetu pamoja na wainjilisti. Lakini pia niwashukuru wadau mbalimbali wa Injili katika dayosisi yetu, mitaa yetu yote, vigango vyetu vyote, idara zetu za umaki, tayo. Lakini pia niwashukuru watu mmoja mmoja, wadau mbalimbali ambao wamekuwa ni sehemu ya kuweza kufanikisha kazi njema ya kuweza kupanda makanisa na kuwafikia wengi na nuru ya Injili. Na hapa nitaje pia baadhi ya jumuiya ambazo zimekuwa mstari wa mbele kama jumuiya ambazo zimefanya kazi kule Mwanalumango, jumuiya Mtakatifu Agostino kutoka kule St. Albans, lakini pia jumuiya Mtakatifu Mariamu Mbezi Beach na nyingine nyingi ambazo zimekuwa sehemu ya kazi njema. Nishukuru pia kwa ajili ya wadau mbalimbali ambao wametusaidia katika vifaa mbalimbali katika mwaka 2022, ikiwemo pia mtaa wa Mtakatifu Martin Kawe ambao wameweza kutoa pikipiki moja ambayo kwa sasa inatumika kule kwa Mduma katika kazi ya huduma pamoja na mwinjilisti wetu. Lakini nishukuru pia wadau wengine, nafahamu hata kwa kutokuwataja majina, lakini kuna wenzetu wadada wawili wamejitolea kujenga kanisa moja kule Mbwewe ambalo kwa sasa liko katika hatua nzuri, ambalo lina thamani ya takriban milioni 50. Lakini pia ipo kazi njema ambayo pia kwa wakati tutaweza kuianza kwa pale Kerege, ambayo pia ni zao la huduma hii ya uinjilisti kuweza kujenga kanisa kubwa na zuri wakati tutakapoweza kushirikishana. Yapo mengi ambayo yamefanyika katika mwaka jana, ikiwemo pia kufungua makanisa zaidi ya 25, lakini pia pamoja na kujenga makanisa ambayo maeneo hayo yalikuwa hayana makanisa kabisa, na kuweza kubatiza watu walio wengi, na kumekuwa na mwamko mkubwa na hasa katika mkoa wetu wa Pwani. Hivyo niwashukuru pia makasisi pamoja na maachidiki, makano na wote ambao wamekuwa ni sehemu ya kufanikisha haya. Maandiko yanasema, je, watasikiaje pasipo kuhubiriwa? Lakini pia watakwendaje pasipo kupelekwa? Hivyo nishukuru kila mmoja ambaye amekuwa sehemu ya mchakato katika uti huu wa mgongo wa dayosisi yetu katika wiki ya uinjilisti. Na sasa nikualike katika majuma mawili ya uinjilisti katika mwaka huu 2023, ambapo itakuwa ni kuanzia tarehe 5 mwezi Novemba hadi tarehe 19. Katika majuma hayo mawili ya uinjilisti katika mwaka huu tutatekeleza kama ambavyo sinodi yetu iliazimia kwamba mwaka mmoja uwe ni mwaka wa uinjilishaji katika maeneo mapya, lakini mwaka unaofuata uwe ni mwaka wa uimarishaji katika maeneo tuliyoyafikia. Hivyo katika mwaka huu tunakusudia kufikia katika maeneo ambayo yale tulishaanzisha kazi hizo ili kuona kwamba zinasimama. Kwa hiyo kuna mahitaji kadhaa ikiwemo pia kuimarisha majengo ambayo bado hayajakamilika, lakini pia vituo ambavyo tayari vimekusanya watu lakini hatuna maeneo ya kununua tuweze kununua na kuweza kujenga. Kana kwamba hiyo haitoshi, lakini pia kuweza kujenga msingi wa mafundisho. Kwa hiyo wainjilisti na wahudumu mbalimbali watafika katika maeneo hayo kuweza kuweka msisitizo na mkazo katika mafundisho mbalimbali katika maeneo hayo ili watu hao waandaliwe kwa sakramenti mbalimbali za kanisa. Katika kuwafanikisha hayo yote, majuma haya ya uinjilisti tutakuwa na uhitaji katika mambo mbalimbali vikiwemo vifaa vya ibada, pikipiki, baiskeli, vitabu na vitu mbalimbali. Katika eneo la ujenzi tutahitaji matofali, cement, mbao, mabati, misumari, lakini pia na vyote vinavyohusiana na masuala ya ujenzi, hata vile ambavyo vimekwisha kutumika lakini bado vinaonekana vinafaa kwetu, ni rasilimali yenye kuthaminika sana kwa uhitaji tulionao. Bajeti yetu kwa mwaka huu ni takriban milioni 290 katika kuyafanya hayo yaliyo mengi. Mwaka jana tumeweza kununua ekari zaidi ya 25 ukizikusanya katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mwaka huu pia tunataka kununua baadhi ya maeneo katika ambapo tuna uhitaji, lakini pia fedha hiyo kuweza kufanikisha, kuweza kujenga, kuimarisha na kuweza kutumia kwa vifaa vingine mbalimbali katika wiki hiyo. Nitumie nafasi hii kuomba kila mmoja wetu ajione kwamba ni mdau mwenye kustahili kushiriki pamoja nasi katika ngazi zote tunazoweza kuguswa katika dayosisi hii, na tuweze kuwasilisha michango yetu kupitia account number kama ambavyo inaainishwa katika skrini hii, lakini pia kupitia namba ya simu ya idara yetu ya uinjilisti, na pia kama utaweza kufika pia ofisini, unaweza kulipa katika ofisi ya fedha na ukapewa risiti yako, na malipo yote yanayofanyika, stakabadhi yenye kusoma jina la dayosisi yetu ni haki yako ya msingi. Nikualike mtu binafsi, jumuiya, idara, umaki, tayo, ubaki, nialike mitaa, nialike vigango, nialike kila mmoja aliye mdau wa Injili. Kwa pamoja tusimame katika kujenga ufalme wa Mungu. Sisi tupo mahali tulipo kwa sababu watu walijitoa kwa ajili yetu, nasi tujitoe kwa ajili ya hao ndugu ambao bado hawajafikiwa. Tubarikini Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.